Ningependa kusema ya kwamba nilipokuwa nikiomba Mungu alinipa neno, na neno hili linasema tusife moyo. Bwana apewe sifa. Sijui ni njia gani tumekufa moyo, sijui ni njia gani tumekata tamaa, sijui ni mambo gani yametusonga ili tukaweza kukata tamaa. Na baba yetu akatuambia ya kwamba ati tusife moyo. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni tusife moyo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu wetu ako pamoja nasi. Na katika hiyo neno tutasoma neno katika Luka 18:1-8. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni mama mmoja na Mungu wetu anatupa mpaka anatuongelesha ili tuweze tusikufe moyo. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui ya wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilifu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataona amani duniani? Bwana apewe sifa. Hili ni neno la Mungu linalotuambia tusife moyo. Ni kwa sababu akatupa mfano. Yesu akapatiana mfano wa huyu mama. Ati katika nchi fulani kulikuwa na mfalme. Anasema yeye hata hamchi Mungu, hata haogopi mtu yeyote. Huyo siniamini dada. Mwenye hakuogopa, hakujali, lakini yeye hakumuogopa mtu yeyote. Na kwa hivyo alikuwa anafanya huyo mama madharau kila wakati. Anasema ni mama mjane. Alikuwa anaenda kwake kila wakati. Anamuomba mfalme, nipe haki na adui yangu. Nipe haki na adui yangu. Lakini ninaona ya kwamba alikuwa anafukuzwa. Hata akimuonea pale, pengine wale walinda mlango walikuwa wanaambia, hebu yule mama hata kabla hajafika, hebu mwambie siko leo. Bwana apewe sifa. Pengine alikuwa anakuja akiona masaa hiyo aliambiwa ati hayuko, masaa ya jioni pengine anaingia. Anakuja. Saa hizo hakupata mtu wa kumsimamisha kwa mlango, tena anaingia. Lakini yule mfalme alikuwa anajua huyu mama alikuwa amekuja asubuhi, alikuwa amekuja masaa hii, na huyu mama ananisumbua sana. Lakini kwa sababu anasema yeye hamchi Mungu na wala hamuogopi mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyo mama alikasana tu, na ili akapewa haki yake. Hakufa moyo. Alijua tu katika vile anamjua Mungu. Siku moja kama vile mwimbaji ameimba, hata kama hiyo machozi ilikuwa kama mto, hiyo machozi alienda akalia venye alikuwa anafukuzwa. Ninaona ile madharau huyo mama mjane alikuwa anafanyiwa na huyo mfalme, kwa sababu Ninaona hakumpea wakati alikuwa anaingia. Akiingia tu anamuuliza, mama, we ni nini unataka? Madharau. Lakini yeye alizingatia kumwambia, tafadhali mfalme, nipe haki na adui yangu. Bwana apewe sifa. Nipe haki na adui yangu. Lakini huyu mfalme bado hakusikia kama atamsaidia bado, lakini alimfukuza tu. Lakini huyu mama tutaweza kuona ni kipindi kirefu ndiposa aweze kusema, na huyu mama amenisumbua kwa muda, si siku moja na kesho ati sasa aseme. Mtu kama huyu anajipiga kifua namna hiyo, ati mimi sijui Mungu, hata simmchi Mungu, hata kama ako uhai hataki kutambua ni nani amempea huo uhai. Unataka kuniambia huyu ni mtu wa aina gani? Si ni mtu roho yako imekauka kabisa, haonei mjane huruma hata kidogo. Ni nani atasikilia huruma? Bwana apewe sifa. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu huyu mama hakuchoka, hakukata tamaa, alizingatia tu, kwa sababu yeye alijua wakati utafika. Ni kwa sababu Mungu wake huwa anaja wakati unaostahili, haharakishi, lakini anakuja kwa wakati unaofaa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mama akazingatia tu, akaenda tu ile ofisi, ninaona hivyo, akaenda jioni na masaa yote. Ni kwa sababu alikuwa na majozi kama kizima, vile mwimbaji aliimba, lakini handkerchief ya baba yetu ama mkono wa baba yetu unaendelea kutupanguza majozi. Kwa hivyo alijua kuna wakati wa kupanguzwa majozi na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wakati wa kupanguzwa majozi. Kuna wakati hiyo kizima hutaisema tena, haitajaa majozi tena. Ni kwa sababu Mungu wetu atakapokuja na ile handkerchief atakupanguza majozi. Bwana apewe sifa. Lakini dada yetu ninashukuru kwa sababu alijua hivyo, hakukata tamaa. Hivyo ni kusema tuishi ndani yake Mungu. Kwa hivyo siku moja alipokuja, ni kwa sababu ya kumsumbua, ni kwa sababu ya kuendelea kukuja na kumuomba, nipe haki ya adui na adui yangu. Mungu wetu aliweza kusema ya huyo mfalme aliweza kusema ya kwamba na huyu mama wacha nimtimizie, ni kwa sababu aache kukuja tena katika ofisi yangu, aache kukuja kunisumbua. Lakini huyo mama siku yake ya kupanguzwa majozi ikafika, hakurudi ile ofisi tena. Ni kwa sababu alipanguzwa majozi na mfalme akamtimizia haja yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ilikuwa mfano tu Mungu wetu aliweza kupatiana. Na yeye anasema, na kama huyo ni mfalme yule, anasema ati yeye haogopi mtu na hana kitu chochote. Unaona mtu, hata mwimbaji akasema ati wewe ndio hunipa hata maji ya kunywa na hata uhai ni wewe umenipa. Ukiiondoa hata nukta moja mimi sitaishi tena. Lakini hakukumbuka hivyo, ati mwenye uhai akiuondoa hata jipiga kifua na aseme ya kwamba ati yeye hamuogopi mtu, yeye hamumchi Mungu. Lakini Mungu wetu ni mwenye haki. Anasema kama huyu angeweza sema hivyo, na yeye ndiye Mungu, anasema sisi atatutimizia kwa upesi. Bwana apewe sifa. Neno lake linasema hivyo, ati hiyo mstari wa 8, ati atatupa na je mimi? Ndivyo anauliza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tumekuja hapa, tumeacha mambo yetu yote, ni kwa sababu ya huyu Mungu. Ndiposa anasema, na nyinyi je, nyinyi mliacha yote, na nyinyi hamukusema hamumchi Mungu. Nyinyi mnasema ya kwamba ati damu ya Yesu imewaosha, mmeitikia Yesu kuwa ndani yenu, mmeachilia maisha yenu ndani ya Yesu, na mmekuja mmekata kauli na mmechukua hatua, mkakuja ndani ya nyumba ya Mungu. Siku ya leo mmejua ni Sabato, mmeacha yote na mmesikia jinsi Bwana Yesu anasema, siku 6 ukafanya kazi yako, lakini siku ya 7 ukaja katika nyumba yake kumrudishia shukurani. Anauliza, je, na nyinyi je, Watu kama nyinyi wazuri hivi, watu kama nyinyi mnamcha Mungu, Bwana apewe sifa. Watu kama nyinyi mmemuimbia Mungu nyimbo za kumsujudu, za kumwabudu, mkaimba zingine za sifa na mili yenu na sauti zenyu mkamuimbia. Anauliza, na je nyinyi? Atawafanyia kwa upesi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kutulia tu ndani yake. Kwa hivyo sisi ni kuzingatia tu kumuomba. Hii anatuonyesha tusitoke katika njia zake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu yule mama hakuona mambo imekawia na ili akaenda kutafuta msaada na njia zingine. Aliishi kwenda tu pale. Bwana apewe sifa. Aliishi kwenda mbele zake Mungu. Aliishi kwenda mahala pale kwa sababu ndani yake alijua ya kwamba Mungu wake huwa anaishi, anasikia si kiziwi, anaona na macho, anaona kuhangaika kwako, na anajua handkerchief yake inakuja kumpanguza machozi. Bwana apewe sifa. Anajua mkono wa Bwana utakuja kumpanguza, nguvu za Mungu zitakuja kumpanguza machozi. Kwa hivyo kwa wakati unaofaa yeye ataweza kuja na kutendewa mambo mema, na sisi tunataka tukae ndani yake na tusikate tamaa, tusife moyo. Hiyo ndio message ya siku ya leo, tusife moyo, kwa sababu huyu mama hakufa moyo. Wanafunzi wetu, msife moyo. Hesabu zitakuwa na complications, lakini msife moyo. Mzingatie kusikiza mwalimu, mzingatie kufanya studies, mzingatie kuwa watiifu hata katika shule na nyumbani, na ili mambo mema yaweze kuwafuata. Bwana apewe sifa. Tunasema nini? Sisi wote tusife moyo, hata kama majaribu yatakuja aje, hata kama tutapatana na milima kiasi gani. Bwana apewe sifa. Ninashukuru Mungu kwa sababu yeye anajua kufanya mlima tambarare. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimngoja na tumuamini, tutaendelea kusimulia matendo yake. Na ujue ni wewe na kinywa chako utakayemsimulia. Utasimama hapa utuambie jinsi Mungu amekupitishia katika majani mabichi na pahali pana maji ya utulivu. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Eti hatutakufa moyo. Tutakuwa wamama hodari, tutakuwa wazee hodari, tutakuwa vijana hodari, na ni hodari ndani ya Bwana. Tuzingatie wema na fadhili zake, tuzingatie kutenda matendo yake mazuri, na ili kwa wakati aje kutenda mambo hayo, anasema kwa uwepesi. Bwana apewe sifa. Mambo yale tunapitia katika msimu huu wa nchi yetu, mambo ni mengi, mambo imekuwa mengi, lakini ninashukuru Mungu sisi ametupa kibali cha kuelewa. Tukiwa na Yesu tuna kila kitu. Bwana apewe sifa. Tukiwa na Yesu tutapanda milima, miteremko na tutakuwa sawa. Ni kwa sababu tutamuhusisha huyu Mungu wetu kwa kila pahali. Bwana apewe sifa. Pengine ndugu yetu na dada yetu, kuna mambo ama umedhihakiwa na mambo na watu fulani, ama umeshushwa moyo na mambo fulani, ama umeambiwa kama jamii ama kama familia, nyinyi hamtaenda mbali. Nyinyi, nikasikiza mhubiri mwingine akisema hata majirani walikuwa nasema, sasa nyinyi wokovu wenu mlianzana naye mkiwa watoto, itawapeleka wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanaweza wadhihaki na njia hii ama ni nyingine, lakini nataka kushukuru Mungu. Hata vile huo mnenaji alikuwa anasema siku ya leo ni mnenaji ako Nairobi na ako na kanisa kubwa sana na anatwanga injili vizuri sana. Wale walikuwa nasema hivyo, siku ya leo wanamtazama, kwa sababu Mungu wetu atakuja kwa upesi, atakuja kutenda mapenzi yake katika maisha yako. Haitajalisha nani alikutukana, ni nani alisema wewe hutaenda mbele, si ati watoto wako hawatawahi pita mahala hapa. Bwana apewe sifa. Hata kama kuna msemo uliosemwa ni kina nani, nataka kuwatangazia hiyo yote ni bure, kwa sababu umeoshwa na damu ya Yesu, kwa sababu Katika mpango wa Mungu na kuhakikishia hawa adui hawatakuona tena, watazimulia matendo ya Mungu. Kwa hakika huyu ni mwana wa Mungu, na kwa hakika hatukufahamu huyu mtu atatomboa, huyu mtu hatukufikiria ataweza fika hapo. Lakini tunataka kusema sisi hatutakufa moyo, hatutakufa moyo katika maishani mwetu. Hata kama mmetangazwa kama familia, ati nyinyi ni familia ina majina gani, hata hatutaki kuitaja kwa sababu haina maana kwetu, kwa sababu jina moja tu la Yesu Kristo wa Nazareti limeshinda majina hiyo ingine yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo msishangae na hata msistuke kama mmeitwa majina, ama kama familia yenu, ama wazazi wenyu, ama kizao chenyu kiliitwa majina aina gani wakati mlikuwa mna kuwa katika ule wakati wa uzazi, ama familia yenu ilikuwa imekaa aje, haijalishi mlionekana watu wa aina gani, hiyo yote ni bure. Lakini sisi tuzingatie, hatutakufa moyo, tuzingatie tu kuwa ndani ya Mungu, tuzingatie tu maombi, tuzingatie tu kufanya kazi ya Mungu, na hayo yote yatakuwa sawa katika maishani mwetu. Mungu wetu anasema, je, na nyinyi je? Nyinyi mnayenisujudu, nyinyi mnaokiri Yesu ni Bwana ndani ya moyo yenu, nyinyi mnaotangaza Yesu ni Bwana, nyinyi mnaosema hakika hamtaweza bila Mungu, kanisa inayosema bila Mungu haitaweza, kwa nini asikuje? Kwa nini asitumane? Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi, nimeona Mungu akiingilia huo mjengo na njia kubwa. Majirani zangu na si wa hii kanisa, na hata hawajawahi kuja na wajui ni wapi, lakini mtu anasikia kuguzwa, wacha mama kama huu nilete msumari, wacha mimi ninunue mabati moja tukiwa na mzee wangu, si nimeona Mungu. Na ni sisi tutakaa pale, ni sisi tutamwabudu Mungu pale, lakini hao wako na makanisa yao. Hiyo si ni kibali ya Mungu? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunazingatia kila wakati kumuomba Mungu, kumshukuru, kukaa ndani yake ili tuweze kumfurahisha yeye. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu matendo yake ni ya ajabu. Tutaendelea tusife moyo maishani mwetu. Kila wakati tuwe watu wa kujitia nguvu. Hata kama hali zitakuwa aje, hata kama hali zitakuwa namna gani, tuone ya kwamba hali zote tutamlilia Mungu na tutakaa ndani yake, na ili Mungu wetu aweze kututenda mambo mema. Bwana apewe sifa. Haijalishi mambo yale tunapitia, hata kama kuna kiangazi, bado hatutajali, tutazingatia kumuomba huyu Mungu. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni njaa, hapana, nimekataa. Ni njaa, nimekataa. Ni ugonjwa, nimekataa. Ni utajiri, nimekataa. Ni maskini, nimekataa. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kitakayo tutenganisha na huyu Yesu. Sisi tutaendelea kuzingatia, tutaendelea kumuomba, tutaendelea kumtarajia, tutaendelea kumsifu. Ni kwa sababu yeye ndiyo mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma neno lingine katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3 mpaka wa 6. Second, tunataka twende kwa ile nyumba juu ya mwangaza. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata kufa? Tukisema tutaingia mji, tukisema tuingie mjini, Namna tukisema tunaingia mjini, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mshindo ya magari ya kushindana cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajali wafalme wa Wahati na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hao ni watu wengine walijipa nguvu, watu wa ukoma. Bwana apewe sifa. Kwao kulikuwa na njaa, na sasa waliona wakikaa kwao watakufa tu. Wakienda nchi iliyo karibu pahali maadui zao walikuwa, wataweza kufa ama waokolewe, waonewe huruma, ama kwa sababu wao wana ukoma, ama wauawe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu wakati wote utajipa nguvu. Bwana apewe sifa. Wakati wote utajipa nguvu, naye Mungu ataandamana pamoja na wewe. Ninaona ule waamuzi walisema, wakanong'onezana ama wakaambiana ati sasa nchi yetu inajaa na hii njaa itatuua, na sasa tukikaa hapa tunangoja tu kufa, lakini tukichukua ya hatua ya kwenda mbele, Mungu wetu anaweza kutusaidia. Ninaona hawa watu walikuwa wameokoka, walikuwa na imani. Ni vile tu ninakuwa nikwambia kila wakati hali ya kushikamana na huyu Yesu ni kwa sababu wakati wa shida ikikuja mtatembea pamoja na yeye. Bwana apewe sifa. Rafiki wa karibu asiyokuacha wakati wa dhiki, wakati wa furaha, atakuwa pamoja na wewe. Ndiposa akasema siku ya Jumapili tukae ndani yake nasi ndani yetu, ili tuweze kuzaa matunda mazuri na matunda mengi. Bwana apewe sifa. Wakasema hebu na tuende. Na saa zile walichukua hiyo hatua ya kuendelea, hawakufa moyo. Hata kama walikuwa na ukoma, hata kama walijua hawapendeki, sura yao tu haikuwa ya kupendeka, lakini si walijitia nguvu. Unaona wakienda kwa adui yao na ni watu wale hawajiwezi, sio? Ni imani kubwa, kwa sababu wanaona, unaweza ona wangeonewa pale tu, na ili wale watu wangewachambulia vibaya sana, lakini walichukua hatua na njia ya imani ya kuendelea mbele. Hawakusema hao ni viwete ama wako na ukoma, waliweza kuendelea mbele, na walipokuwa walichukua hiyo hatua, Mungu akaendanisha pamoja na wao. Bwana apewe sifa. Ninataka kusema hali ya kuchukua hatua, kutokufa moyo. Ukikataa kufa moyo, Mungu anachukua usukani. Bwana apewe sifa. Wakati huo utaamua kukosa kufa moyo, Mungu naye umempatia nafasi ya kuingilia ile hali na ili aweze kuenda nayo mbele akiwa ndani yako. Wakaenda. Na ninataka kushukuru Mungu pamoja na nyinyi kwa sababu neno la Mungu limesema kwa vile walianza safari, Mungu aliweka mgurumo.
Mshindo mkubwa, mshindo mkubwa. Ungeona hao watu viwete wakienda hivi wakienda hivi, ama aje? Si miguu inapiga makelele tu, inapiga makelele. Mungu akaiweka sauti, mshindo mkubwa, ni kama tetemeko. Nao adui zao walipokuwa wakienda, adui zao wakasikia, wakaambiana, hebu nyamaza, unasikia nini? He, nasikia kama ni jeshi kubwa limekuja kutumaliza. Bwana apewe sifa. Si hata wanatupia confusion, masikio yao inaanza kusikia ule ule akiuliza umesikia aje? He, hata mimi. Bwana apewe sifa. Na wewe he, hebu tu, hata mwingine anaanza akiwa pale, kwa sababu ameisikia kama iko kwa masikio, wakaona wengine wameanza kutoroka. Bwana apewe sifa. Lakini wale bado wanakuja tu na hali ya kuhuzunika, tumeenda tu, tunaenda tu, kama watatuua ama watusikilie huruma, watupe chakula tuishi, so sisi tutaenda tu, tutaenda tu. Bwana apewe sifa. Lakini hawakujua, kwa sababu ya kuchukua ile hatua, Mungu aliweka sauti, mshindo mkubwa, kwa sababu tu ya kukata kauli, ya kuchukua nafasi nyingine ya kuendelea mbele. Hata kama umeshushika namna gani, chukua hatua nyingine ya kuendelea mbele. Na walipokuwa wanakaribia, wamefika kwa gate, ungeona tu hao watu na kuchoka, viwete wenye ukoma, vile walikuwa naenda na njaa ile waliacha kwao ikiua wengine. Bwana apewe sifa. Wakaenda tu, wakaenda mbele zake, wakaendelea na safari. Walipofika mlango wa kwanza, hiyo gate, wakaingia. Sasa hapo ni kujipa nguvu. Hey, ni kusema juu na nchi ishikane, lakini sasa tutaingia kwa sababu tayari tumefika na tunaona aidha msaada wetu utapatikana pale, ama kuishi kwetu utaishia tu pale, kwa sababu wale ni maadui, wale sio marafiki, lakini tutaingia. Ninaona kwa sababu walijipa nguvu. Ninaona kwa sababu waliweza kujiweka nguvu. Wakasema hata walipofika pale kwa gate, wakaambiana ni tuingieni, na wakafungua mlango na wakaingia. Walipokuwa wanaenda hatua ya mbele ya tatu, wakashangaa, kwani hapa hakuna watu? Bwana apewe sifa. Wakaendelea, wakaingia chumba chao. Unaona magara zao pahali ziko, kama ni jikoni, kama ni nini, ni sitting room, ni nyumba kubwa, ujenzi wote. Wakaingia, wakakuta vile mtu alikuwa anakunywa chai, ndio hiyo, chakula chote kiko hapa, huku hakuna mtu. Wakaanza kula, wakaanza kuchukua zile vitu, wakaendelea kutazama, wakaona kwa hakika area hiyo yote hakuna mtu, hakuna wale waadui, wameshaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawakujua ni vile walichukua hatua ya kuendelea mbele, hawakukata tamaa, wakazingatia kwenda mbele na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Walipofika mahala pote wakaona kwa hakika hakuna mtu ya wapi ikuje ili wasaidie kutupiga, kwa sababu hao walikuwa wanajulikana vile wameharibu nchi nyingi sana, walienda kila pahali wanaharibu. Lakini sasa ule mshindo wa gurumo waliosikia walisema hao si Kenya tu, hao sio hao, hapana, hao inaonekana wameleta majeshi kutoka njia na wana masilaha kali kali hao. Sasa sisi wote tutamalizika. Bwana apewe sifa. Confusion Mungu anaitupa, anawapa mawazo ili waongee uoga na mwingine, waogopeshe kila mmoja, na ili aweze kupata bidii ya kupiga mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni maadui zako watakaofanyiwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kile unahitaji, adui zako watapewa msemo watakaosemezana na ili watu kutorokee, waachilie vitu zako, waachilie mali zako, waachilie haki yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tuko mahala pazuri, ni Kwa sababu tukiwa ndani ya Yesu, sisi ni hao ni sisi atatetea, ni sisi anafanyia hivyo, ni sisi anatumania ati ya kwamba watasema jeshi kubwa. Sasa si Magdalene, sasa sio Mama Chris peke yake anamkujia, hapana. Kumbe amekomboa jeshi hii na nyingine, malaika wametumwa, maserafi, Mikaeli, wote waje wakupiganie hiyo vita. Ni kwa sababu imefika pahali ni Mungu tu atakupigania, ni Mungu tu ataingilia, ni yeye tu atakimbilia hao watu, ni yeye tu atawatawanya. Bwana Yesu apewe sifa. Waachilie mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema mali zetu ziachiliwe, zingine hata hatuzijui, zilibiwa kama hatujui. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mali zetu zimeibiwa na maadui, kipawa chako kimeibiwa na adui. Bwana Yesu apewe sifa. Uhubiri ulio ndani yako umeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, uibaji ulio ndani yenyu, waibaji wakubwa sana, kama vile tulienda na ile wimbo ati maono yetu sio hapa, maono yetu ni mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo sisi tutaendelea kuwa na mambo mazuri, ni kwa sababu wa kutupigania ako. Sisi hatujui njia ile atapita, tusijali sasa njia ile atapita, sisi hatuelewi, lakini atafanya jambo, kwa sababu alifanyia hawa wanaukoma, na sisi je? Kama alivyouliza mahala pale, kama anafanyia huyo mfalme hivyo, na sisi je? Kwa hivyo sisi tujue ya kwamba tunaenda kutendewa mambo mazuri na mambo makubwa, ni kwa sababu Mungu wetu ataendelea kututendea. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kila mmoja, tukimalizia, kila mtu afungue kinywa chake na ambie Mungu chochote ulichopoteza, hata kama haukijui, tunaomba kirejeshwe. Hebu akaweka sauti, mshindo mkubwa kwa miguu ya adui zetu, kwa sisi, ili adui yetu atuweke mshindo mkubwa, adui wetu watuachie mali zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumenyang'anywa miaka mingi, wakati mrefu tumenyang'anywa, lakini siku ya leo neno la Mungu limekuja likatuambia ati yeye ndiyo alifanya wanaukoma hivyo, na sisi anaweza fanya hivyo kwa adui zetu, watuachie mali zetu. Tena wakasema hebu na turudi huko tukaambie wenzetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ati mahala hapa tumeachiwa utajiri wetu, kuna vyakula na vyovyote, waje wale na wanywe, ni kwa sababu wakati wetu umefika. Kwa hivyo siku ya majozi inapita, siku ya majozi imeisha. Ndugu na dada wetu, tumzingatie huyu Mungu na ili atutende mema. Tuinuke juu na tumshukuru Mungu.